Kutoka kaunti ya Kiambu wamezuru katika afisi za tume ya ardhi mjini Nyeri kutafuta haki kuhusu ardhi yao. Wakiongozwa na mbunge wa Nyeri mjini Esther Murugi, walikusanyika katika ofisi za tume ya ardhi kaunti hiyo wakishinikiza haja ya kuharakishwa kwa ombi la kutatua kesi za ardhi na kuamuliwa. Makundi ya wanaharakati wa ardhi wakiongozwa na mwenyekiti Wilfred Wachira wamesema kwamba wametaabika kwa kipindi cha miaka 9 sasa wakitafuta haki na kufikia sasa tume hiyo haijawajibika ipasavyo. Hii ni licha ya kukusanya ushahidi wa kutosha kutoka kwa familia zipatazo 190. Wanachama wa kundi hilo wakiongozwa na George Macharia aidha wametaka tume hiyo itoe uamuzi kulingana na serikali ya kitaifa ili kuwafidia waathiriwa ipasavyo.
By that time walikuwa wanapiga.
Imekuja kamiti ingine inaongozwa na Professor Tutuek na vice wake anaitwa Mrs. Mathenge. Sasa haja yetu hii ni hii kamiti isimalize wakati wake wa kutumika kabla hatujapata haki yetu. Ni kweli ama sio kweli? Sisi tunataka hii commission ambapo tumeambiwa itamaliza kazi yake mwezi wa tatu imalize kazi yetu na ikamilike, ndio tujue kwa wazi sisi tuko hali gani watu wa Kiambu. Mimi nimesema hesabu yetu inakisia kuwa watu milioni 2.5.
Word for word.
Yeah.
You do a summary, the history, how you got this land, how you lost it, and then what are your prayers to the National Land Commission?
Yeah. Yeah. Okay.
Tukakesi, tukakuja hapa Monetary Fund, tukakuja tukakesi, na sasa tuna matumaini makubwa ati wakati huo amesema mwezi wa 4 tutaweza kupatiwa mashamba yetu determination.
Kutoka Carter's report ya 1932 to 1934, mbari zote walikuwa wameitwa, kila mtu ana claim. Kwa hivyo tuna hiyo record, lakini tuna record ya 194. 194 baris wanasema pale shamba iko na ilichukuliwa na mzungu gani na iko wapi katika map, sababu wakifanya hivyo walikuwa wanafanya demarcation.
Nao wakulima.